Haya ni masala ya kwanza. Masala ya pili, mwanamke ameolewa, mume hajulikani yuko wapi, hana mawasiliano, yuko hai, amekufa, haijulikani. Mwanamke afanyeje? Mwanamke katika hali hii ana njia mbili, au kuna hali mbili katika masala haya. Hali ya kwanza, je, huyo mume ni kweli hayupo, lakini amewacha kitu ambacho yule mwanamke anaweza kukitumia kwa mahitaji yake? Yani mathalan, ni kweli mume hayupo, lakini kaachiwa shamba na anaweza kutumia shamba lile kupata mahitaji yake, kaachiwa biashara, kaachiwa kitu chochote ambacho kinaweza kumkimu, au hakuachiwa kitu, lakini walii wa mume anamwangalia, au ndugu wa mume anamwangalia, au mtu yeyote msamaria mwema, kuna mtu anayemwangalia mahitaji yake. Katika hali hii mwanamke atakiwa afanyeje? Sheria yasema mwanamke huyu atakiwa avumilie mpaka zitakapokuja habari, je, mume yuko hai au amekufa. Baadhi ya kina dada wakiona hivyo wasema, ah, mume mwenyewe hata simjui yuko wapi, bora niolewe tu na mume mwingine. La, sheria inasema mume akishakuoa huruhusiwi kuolewa na mume mwingine mpaka ndoa ya mwanzo ivunjike, na anayeivunja ndoa ni mume mwenyewe. Kwa hiyo mume kutowasiliana naye kwa muda mrefu, kutojua yuko wapi, haikufanyi wewe uruhusiwe kuolewa na mume mwingine kabla ya talaka. Ni lazima ile ndoa ivunjike kwanza, kisha ndio uolewe na mume mwingine. Kwa hiyo kama ana mtu anayemtunza atakiwa avumilie mpaka itakapokuja habari ya yakini, je, mume yuko hai au amekufa. Iwapo mume hayupo na hajulikani yuko wapi na hana chochote alichokiacha wala walii wake hamwangalii, mwanamke atakiwa afanyeje? Mwanamke atakiwa aende kwa hakim shar'i. Akenda kwa hakim shar'i, hakim shar'i atamwita walii wake kama yupo, na atamlazimisha yule walii wake amuache yule mke kwa niaba ya mwanawe mathalan, au kwa niaba ya mjukuu wake. Ikiwa walii wake hayupo, hii ni masala ya kwanza. Ikiwa walii yupo, hakim shar'i atamlazimisha atoe talaka. Ikiwa walii hayupo au kakataa kutoa talaka, yupo lakini kakataa kutoa talaka, hakim shar'i ataivunja ile ndoa, yeye ndo atakayetoa talaka, na mwanamke atakaa eda ya kifo, eda ya kufiwa miezi 4 na siku 10, sio eda ya talaka. Atakaa eda ya kufiwa kwa ihtimali kwamba pengine amefariki, lakini duna hidad, itakuwa haina maombolezo,